Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa barika wa sallam wa ba'd. Sahibul maqam Said Jaafar bin Sharif bin Said bin Muhammad Al-Bidh pamoja na msafara wa mashekhe ambao umeambatana nao na kuongozana nao. Hapa mbele yako kuna jiwe la msingi wa ujenzi wa studio za kisasa kabisa kwa ajili ya kurushia vipindi vya dini kwa kuthamini umuhimu wa vyombo vya habari kwa Waislamu kupitia ZVP Online TV. Na lillahi alhamdu, chombo hichi ima marekebisho ambayo yanakwenda kufanyika humo ndani pamoja na kamera za kisasa yatagharimu zaidi ya milioni 20. Kwa tunahitaji dua zako biidhnillahi tabaraka wa taala ili jambo lipate baraka, na tunahakika jambo hili itasimama kwa sababu ni jambo la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nafikiri sasa nikabidhi utaratibu kwa Kadhi Sheikh Ramadhan bin Kaoja ili aweze sasa kutupa mwongozo, lakini pia leo kwa mara ya kwanza tuko live kupitia chaneli yetu ya ZVP Online TV tayari.
Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mheshimiwa Sharif Said Jaafar bin Said Muhammad bin Sharif Said Al-Bidh, Mheshimiwa Sharif Said Abdullah Shabihi bin Sharif Muhammad bin Sharif Said Al-Bidh. Kwa ujumla itifaki imezingatiwa. Kwa hatuna mengi zaidi ya muda huu tumuombe Said baada ya kutuwekea jiwe la msingi la kituo chetu hichi, lakini pia kama ana la kusema la kutuongoza, bila shaka kituo hichi ni kwa ajili ya kurusha na kurekodi, kutunza vitu vya Kiislamu, mawaidha, Qur'ani na kadhalika. Na hata kabla ya hapo vijana hao wamekuwa wakifanya kazi kubwa ya kuleta Uislamu pamoja. Matukio mengi ya Kiislamu wamesimama kuyafanya. Kwa wakaona ni vizuri ili jambo liweze kumea, ni vizuri akaletwa mwenye jambo lake, na mwenye jambo lake ni wewe Sayyid, kwa sababu wewe ni Alibeti, na tunaamini mnapokuwa nyewe wenyewe wenye jambo lenu mkayafanya mambo hayo, mambo hudumu na hupata kasi inayotakiwa. Basi tukuombe kwa unyenyekevu mkubwa na kwa heshima na taadhima, ikiwa una la kusema wala kutuelekeza, na kisha baada ya hapo ili ratiba iendelee kwa kufuata ile nidhamu tuliyojipangia. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuafikia tukaweza kufika hapa tena Tabora, hapa Almadrasa Watwania, na lengo kubwa ni kuweka msingi katika channel yetu ZVP ambayo online ya mubashara, ambayo inafanya kazi kubwa kwa kusanya maduat, kwa kusanya walimu, kukusanya viongozi ili wapate umma upate faida. Zitu za hii mitandao zina umuhimu kwa wakati hunu, sababu hunu ni wakati wa mitandao, na ile dawa huwa ikifika mbali. Zamani ile dawa ikifika pale pale kwenye mji tu, kisha kahurekodiwa watu fulani, lakini siku hizi mambo ya YouTube, mambo ya Facebook, mambo ya Instagram, mambo ya WhatsApp yanaenea zaidi na zaidi. Ni YouTube ndio inashinda kote, hasa ikiwa ni mbashara, ni live, yani wakati wote mtu akifungua ama yenyewe itakuonesha. Kwa muhimu zituo kama hizi tuzitile nguvu na tuzidi kuzipanua kwa fikra, kwa mawazo, kwa kila kitu, sababu ndo uslubu dawa, ndo katika njia za dawa kuenea, sababu ni vyombo ambavyo kwamba ulimwengu mzima leo sisi tunazungumza haya, dunia mzima yatuona na tushuhudia, dunia mzima wakati huu, na kitu kikubwa sana hichi, kwa sababu ulimwengu wote uko umekusanywa katika vitanga vya mikono tu, ulimwengu wote. Alaysa lillahi bimustankari an yajma al-alama fi wahid.
Yani Mwenyezi Mungu akanushiki kwa ulimwengu wote yuko kwa mtu mmoja tu. Kwa hivyo hichi kitu cha ulimwengu mzima ni lazima kitakuwa na nidhamu fulani na utaratibu fulani na maudhui fulani, na tutapendelea madamu kituo cha dini basi kiingie kwenye dini tu, mtu ajue dini na nini. Isiwe kituo cha dini kisha muda zikaanza kuingia tena kwa muda mambo ya nyimbo, muda mambo ya advertise, muda mambo ya siasa, mambo ya nini, lile lengo na ile faida itakuwa ni chache. Ili watu wapate faida, wazidi kuunga na sisi tuunge, tukipe nguvu kituo kama hichi. Kwa hivyo tumuomba Mwenyezi Mungu inshallah, na kwa juhudi za wasimamizi, ikiwa Sheikh Jumanne ndio msimamizi ndio mlezi, na Ustadh Said Zubair na wengineo wanaoshirikiana, Mwenyezi Mungu awabarikie, awatengezee, afanyie mapesi kabisa mazito ya sahali inshallah, tufaulu inshallah, tuzidi kuendelea na izidi channel yetu ya ZVP ipendeke zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wal afu minkum.